Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Kangi Lugola amewapandisha vyeo na kuwapongeza askari waliofanikiwa kuyadhibiti majambazi 7 siku za hivi karibuni mkoani Mwanza.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza, nikuhakikishie kwamba pale ambapo vijana wetu wanafanya kazi kubwa hii, pamoja na kwamba ndizo kazi walizoajiriwa kufanya, wao pia ni binadamu kama binadamu mwingine yoyote. Nao wana nyongo, wana fikra, wana kila kitu. Kwa hiyo wanapokuwa wanakabiliana na majambazi katika mazingira ambayo maisha yao yanakuwa hatarini, na kama ulivyosema askari mmoja alijeruhiwa, mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi nina kila sababu kwa namna ya pekee kuwapongeza askari hao kwa kazi kubwa waliofanya. Na mimi kama waziri mwenye dhamana, inapotokea askari wa namna hii wanatutoa kimasomaso kidedea kuhakikisha kwamba kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyoahidi wa Tanzania inafanyika vizuri, nina kila sababu ya kuwafanyia mambo ambayo yanaendelea kuwapa moyo, kuwajengea ari, na vile vile askari wengine na wenyewe waweze kufuata nyendo hizo. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba hao vijana ambao wamefanya kazi kubwa kama hiyo, mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi tutawapa zawadi ya kuwapandisha vyeo askari hao.
Pasha, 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 watu wanapanda vyeo. Panda!
Taarifa ya uhalifu ikasomwa
Mnamo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2018 majira ya saa 2 za usiku katika mtaa wa Uhuru, kata ya Mirongo, wilaya Nyamagana, jiji na mkoa wa Mwanza, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tulifanikiwa kusambaratisha jambazi mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Yusuf. Alisambaratishwa na akaangamizwa na akafariki. Na pia tulikamata silaha moja aina ya bastora yenye namba Glock GBT 547 TZ CAR 89277 ikiwa na risasi 4 ndani ya magazine. Jambazi huyu kwa muda mrefu, Mheshimiwa Waziri, alikuwa anajitanabisha kwamba ni taxi dereva, akijionyesha ni mnyenyekevu, ni mtii na mwenye maadili, kwamba ikifika saa 12 haendelei na kazi za taxi driver. Lakini kumbe alikuwa akifanya hivyo kwa maana kwamba inapoingia usiku wa giza anajibadili kutoka taxi driver kuwa jambazi wa kutumia silaha. Silaha ipo na risasi zipo. Aidha, katika tukio lingine la saba, mnamo tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2018 majira ya saa 2 za usiku katika mlima uliopo shule ya msingi Kishiri Igoma, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tulifanikiwa kuangamiza majambazi 7 katika hali ya majibizano ya kurushiana risasi kati ya askari polisi na majambazi hao na kufanikiwa kukamata silaha 2 za kivita. Narudia, tulifanikiwa kukamata silaha 2 za kivita, moja aina ya AK47 yenye namba 56 38 44 71 4 ikiwa na magazini 2 na risasi 71, na silaha ya pili aina ya FN yenye namba 86 58 95 ikiwa na magazini 1 na risasi 5. Mheshimiwa Waziri, katika tukio hilo ambalo lilichukua zaidi ya dakika 45, askari wetu mmoja alijeruhiwa kidogo mkononi, lakini kwa dua na maombi ya wananchi wapenda amani anaendelea vizuri.
na mwisho onyo likatolewa.
Najua majambazi ni binadamu, majambazi ni wananchi, na wengine tunaishi nao, wanaishi kwenye jamii, wengine ni ndugu zetu, wanafanya vitendo vya ujambazi. Na wataka majambazi hawa popote walipo, iwe ni mapangoni, iwe ni kwenye nyumba za wageni, iwe ni kwenye vichaka, iwe ni kwenye nyumba za kawaida za makazi, iwe ni mahali popote, hakikisheni mipango mnayoipanga ya kufanya vitendo vya ujambazi katika nchi hii Vihairisheni. Mkijaribu kuvitekeleza, mkijaribu kutekeleza mipango yenu, mtapata matatizo makubwa, sababu jeshi la polisi tumejipanga vizuri.
Pande waziri yo yo yo. Pande waziri twende.
Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.
Anatisha. Amiri jeshi anatisha.